Mungu anamwambia mwanadamu, njoo tusemezane. Katika Isaia 1:18 Mungu anakuambia hata usiku wa leo, Mungu anataka semezane na nafsi yako. Mungu anataka semezane na nafsi yangu. Njoo tusemezane. Isaia 1:18, njooni basi tujadiliane. Mungu anamwambia mwanadamu, njoo tujadiliane. Mungu anakuambia njoo tusemezane. Hapa ndio vizuri, hapa ni karibu, ndani ya feri wanatufukuza yeah. Njooni basi tujadiliane. Mungu anakuambia njoo tujadiliane. Hivi ndio Mungu anasema njoo tujadiliane. Inafaa ujiulize, Mungu akiwa anaitisha majadiliano, Mungu anaitisha majadiliano na nafsi yako. Inafaa masikio yako ya kiroho yafunguke, macho yako ya kiroho yafunguke. Mungu anakuambia njoo tujadiliane, njoo tujadiliane. Mungu anakuita mkutano, Mungu anakuita mkutano. Mungu anakuambia njoo tuwe na mkutano. Isaia 1:18, njooni basi tujadiliane, asema Mwenyezi Mungu, ingawa dhambi zenu, ingawa dhambi zako, ingawa dhambi zenu ni kama rangi nyekundu, ingawa dhambi zako ni kama rangi nyekundu, ingawa maisha yako ni machafu, ingawa uzinzi wako, ulevi, anasa, bibi za wenyewe, bwana za wenyewe, vita, matusi, ingawa dhambi zenu, ingawa matendo yako, ingawa njia zako, Mungu anasema ingawa dhambi zenu, dhambi tuliyoirithi, ulioirithi kutoka kwa baba anaitwa Adamu. Zaburi ya 51, Zaburi ya 51:5, mimi na wewe ni wenye dhambi tangu tumboni. Mungu anasema ingawa dhambi zenu, ingawa dhambi zenu ni nyekundu, ingawa maisha yako ni machafu, ni nyekundu, Mungu anakuambia njoo tusemezane. Haijalishi umetoa mimba ngapi, Mungu anakuambia njoo tusemezane. Haijalishi umefungwa jela mara ngapi, Mungu anakuambia njoo tusemezane. Haijalishi umelala na malaya wangapi, Mungu anakuambia njoo tusemezane, usiendelee tena, ugeuke kwa njia mbaya, uache njia mbaya, uache njia ya maovu, njia ya mauti. Mungu anakuambia njoo tusemezane. Ingawa dhambi zenu ni kama rangi nyekundu, zitakuwa nyeupe, zitakuwa nyeupe, zitakuwa nyeupe kama theluji. Ingawa ni nyekundu sana kama damu, zitakuwa nyeupe kama sufi. Mungu anakuita aoshe dhambi zako. Mungu anakuita aoshe dhambi zako. Hatua ya kwanza ni kutambua wewe ni mwenye dhambi. Hatua ya pili ni kukiri dhambi zako, kuzisema mbele za Mungu. Hatua ya tatu ni kuziwacha. Hatua ya tatu ni kutubu, kutubu, kugeuka kwa njia mbaya, kuachana na kile kiovu. Hatua ya nne ni kuamini. Hatua ya nne ni kuamini, kuamini Mungu alikupenda, Mungu alinipenda akamtoa mwanaye ambaye ni Kristo Yesu. Yesu akatolewa ili mimi na wewe tutubu dhambi, tumwamini.
Kristo, tuoshwe dhambi isakaswe, tuhesabiwe haki kwa neema, kwa njia ya imani katika damu ya Kristo Yesu. Mungu anakuambia njoo tusemezane. Mungu anakuambia njoo tusemezane. Mungu anakuita, Mungu anakuita mkutano na kusemezana na Mungu. Kusemezana na Mungu ni kutii Injili ya Yesu Kristo, ni kutii Injili ya Yesu Kristo. Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni, akisema tubuni, akisema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu anakuita kwa toba, kugeuka kwa njia mbaya, kugeuka kwa njia mbaya. Yesu akabeba dhambi akaenda msalabani. Yesu akaenda msalabani. Dhambi yako ilimpeleka Yesu Kristo msalabani. Dhambi yangu ilimpeleka Yesu Kristo msalabani. Yesu akamwaga damu ili uoshwe uwe msafi kama theluji. Yesu akamwaga damu uwe msafi kama sufi. Mathayo 26:28. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni. Samani, Mathayo 26:28. Yesu akasema hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Mathayo 26:28. Yesu anasema hii ndiyo damu yangu ya agano, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Mungu anakuita. Amina.